Maisha imekuwa noma ma. Hey. Na nilikuwa nakatazwa tu kukunywa pombe sisikii. Warembo. Sasa itakuwaje? Sasa ona nyumba. Ona nyumba nimehamia. Bibi ndio huyo ameniacha. Sasa mimi itakuwaje? Marafiki zote ameniacha. Sasa hey, maisha ni ngumu. Sasa hata niko njaa, sijakula anything. Man. Mungu usinisaidie tu bana. God. Nimekuwa na wewe, sijawahi kusahau. Nilikuwa na pesa nilikuwa nakutolea sadaka. Manze, itabidi nirudi tu kwa ule boss. Hata kama nilimkosea bana, itabidi. Sasa ona sasa. Niliuza hadi simu kwa sababu ya pombe. Na nilikuwa na simu mzuri, nilikuwa na chat. Siku hizi hata nimemiss WhatsApp groups. Itabidi tu. Sasa mara ya kwanza nimepigia boss, boss hashiki simu. Mama alikasirika. Hii si poa. Kwani mimi nilikosea wapi God? Nipige. Ah. Sasa hii gani? Boss tena hashiki simu. Cheki sasa nyumba ndio hii imefungwa hadi mimi sina form. Nilikuwa naogea sponge mzuri, ona sasa sponge ni mimi naogea siku hizi sasa. Ai, sure. God. Nini? Cheki nilifukuzwa hadi hata majirani siku hizi wanapika tu, hawezi nikumbuka. Hawezi nikumbuka walai. Mimi nashinda tu na njaa. Cheki siku hizi hata mdomo nimekauka, mimi sina form sasa. Maisha itakuwa wapi? Inanipeleka wapi? Mjengo nilikataa, nimekuwa nikireject request mingi za mijengo. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa? Hadi hata sasa nikitoka hadi siwezi toka, inabidi tu nikae tu hapa. Mlango ndio hii imefungwa. Landlord hataki kunisikiza. Ananiambia nimekuja hapa juzi nimeanza kumsumbua. Sasa hii life gani? Boss, boss shika simu. Boss. Acha nijaribu tena my boss. Shika. Boss ushike simu. Boss. Sasa shika kama ako meeting. Unajua boss siku hizi ama alipata mfanyikazi mwingine. Na sijawahi mkosea. Hey, boss. Acha nijaribu mara ya mwisho. Najua mtu unapewanga chance pia. Anaweza kuwa ametoka meeting. Hii inaweza kuwa mzuri. Pia anaweza kuwa amenisaidia. Sometimes boss huwa anakasirika lakini si mtu mbaya sana. Yes, boss. Niko salama. Hata afadhali umeshika. Imechukua muda. Siendelee vyema sana kwa sababu si unaelewa tu ile hali niko nayo. Hapana, nilihama kule, niko huku kwingine. Singekaa, unajua sasa vile nilivuta gari nikakosa pesa ya kulipa huko. Niko hapa, huku juu saidia nini? Ya nje inaingia milimani. Tuwezi make sai. Boss, please, please. Kuja tu. Oh, unakuja? Iko fiti boss, iko fiti. Nakutegea, niko tu hapa mimi nakutegea boss. Sasa ukifika hapo kwa chai, kidogo. Unajua hata rent sina, hata niko nje. Oh, sawa, wewe kuja tu. Unaweza chukua muda gani? 10 minutes? Boss fanya ikuwe 5. Sawa sawa. Haya, haya, haya boss. Safiri salama. Salimia watu kwa barabara ukikam. Sawa sawa. Asante, asante. Bas. Ni kama kuangukia jackpot. Sasa ameni relieve kidogo. Hii simu acha ikae tu huko hata mimi. Ndani jisunde tu.
Si ni hapa kweli? Kijana naye ananisumbua sana. Mara sijui amelewa na pigiwa simu, mara sijui amehama, mara sasa shida iko wapi na huyu kijana? Sasa mimi nimpea pesa amemaliza. Hadi amekopa pesa kwa kazi amemaliza. Sasa nitamsaidia na nini sasa? Hiyo ni shida kabisa. Wow. Joss. Joss. We, kwani umelala nje? Eh?
Boss.
Nini?
Hey, karibu.
Karibu wapi? Sasa ndakaa wapi?
Usingizi ilikuwa imenichukua. Karibu. Naweza keti tu hapa tunaweza ongea. Boss, karibu.
Usifungue nyumba.
Hey, mambo ya nyumba ni mrefu boss.
Sasa shida iko wapi?
Itabidi tu keti, keti, keti tu hapa nitakueleza. Keti.
Wewe. Hapa ndio unaniweka.
Sasa itabidi boss, mimi kusema ukweli,
Shida zako ni nini?
tangu nivute kazi, mambo yangu imeenda vibaya. Na ulinieleza tu mimi nikakuwa sielewi ni nini ilikuwa mbaya. Ni vile sikusikia pombe na wasichana. Sasa unaona bibi alinitoroka. After bibi kunitoroka, nyumba ndio hiyo ikafungwa. Siku hizi mimi nalala tu nje, hata nimekuwa tu nimekaa pale kwa mtaro. Kaona hakuna haja nipumzike tu hapa nje. Angalau ule atakuja kunisaidia nisaidie. Lakini vizuri umefika, najua hey, wewe boss unasikianga. By the way, shukrani. Fika. Mimi nashukuru tu boss. Nilikuwa hata niko na njaa boss. Njaa.
Hii maneno yako nimechoka nayo. Wakati ulilelewa na huko ukiwa unaishi mahali pazuri, ulikuwa unalipwa mshahara mzuri. Nilikuja nikakuadvise. So ukafika mahali ukakwama. Pombe ndio hiyo, wasichana ndio hao, haushughulikii nyumba yako, unaona bibi amekutoroka. So utaishi aje? Maisha gani sasa hiyo? Sasa umekuja msituni na ulikuwa unapewa pesa mzuri kwa kampuni. Hii msituni sasa ni nani atakuja kukusaidia hapa?
Boss, itabidi tu nisaidie. Mimi tu nifanyie favor. Unajua bibi ndiye alikudanganya ukanifuta kazi. Wewe nifanyie favor tu boss.
Mimi sikudanganywa na bibi.
Mara ya mwisho, favor tu ya mara ya mwisho. Mara ya mwisho tu mimi nirudi kazi tafadhali. Mimi sijawahi kukosea, ni pombe tu boss, pombe. Lakini nimeapa nimeacha. Pombe nimeacha. Mimi naomba tu nirudishe kazi.
Sasa mwenye niliajiri atakaa wapi?
Boss, hata kama utaniweka tu nifagie tu pale tu penye unaketi tu boss, mimi nitashukuru. Wacha tu hata naweza kuwa pale. Angalau hata nipe ile mshahara nusu kwa sababu hata sasa sipati. Sipati kitu. Sipati kitu boss.
Wa. Sasa mimi niko busy, naenda meeting nyingine mahali. Nimeona simu yako nikasema ni signal, naweza kuwa uko na shida kubwa. So kitu nitakufanyia, mimi naenda, alafu kesho ukuje tukutane kwa ofisi. Sababu sioni kama hapa tunaweza saidiana na wewe. Lazima niende niongeleshe wafanyakazi wote.
Boss. Boss asi.
Hakuna kitu naweza kusaidia. Kama ni kulala nje utalala nje leo. Kitu nitakufanyia nitakupea tu kitu ya kukula. Lakini kitu mambo sijui na rent. Si ulikula pesa ya mshahara yote. Ukakuja ukakopa kwa kampuni ikaisha hivyo. So maneno kuisha.
Hey boss. Hiyo itakuwa mzuri. Nisaidie tu.
So utakuja kesho usaidiwe.
Nisaidie. Ai, kesho hapana boss. Kesho fanya tu favor leo.
Sasa nikusaidie ni saa hii hadi kama pesa iko account nitakufanyia nini? Kuja kesho.
Boss, hata twende tu na wewe utoe tu.
Siendi na wewe sasa. Unajua makosa ni makosa na umefanya.
Hey, boss.
Unaona? Utalala kwa hii msitu mahali ulipenda kukuja, alafu mimi siwezi kupea pesa ingine unless ukuje ufanye kazi ndio ulipwe, lakini siwezi kupea pesa ingine. Na tena ujue mwezi yote utafanya bila kulipwa sababu ulikula deni. Mimi nitakuachia tu food, nitakuachia lunch ama sijui ni supper saa hii. Sasa saa hii hujakula nini? Nyumba utalala wapi? Utaomba wajirani. Utaomba majirani. Hakuna dawa hizi.
Alafu kesho ukuje ofisi tuongee, na ukuje umenyoa hii nywele sitaki. Hii nywele sitaki.
Ah, boss, boss nilikuwa nafanya kazi na nywele boss. Ni nini sasa?
Hii nywele sitaki. Hii nywele ndi unaonyesha wasichana sijui nini na nini.
Ah, hapana boss. Boss. Hiyo mambo.
Ona vile siku hizi unavaa.
Si mimi nilikuwa nakufanyia kazi vizuri.
Ona vile unavaa siku hizi.
Mimi nilikuwa nakufanyia kazi vizuri boss.
Umeharibika. Umeharibika sana.
Kazi yako ulikuwa unapata kazi inaisha vizuri.
Umeharibika sana. Sasa watoto sasa hivi wako wapi?
Watoto si mama yao alienda nao.
Sasa itakuwaje?
Boss, wewe tafuta tu njia vile unaweza nisaidia. Turudi tu kama kitambo.
Wacha mimi niende. Wacha itabidi tu kesho ukuje.
Boss sasa. Ai.
Utajipanga kesho ukuje. Sasa nikusaidie, shika hii uende ukule. Alafu kula hiyo. Sasa kuna dawa hizi. Simu uliweka wapi? Simu yako uliweka wapi? Sikuonangi siku hizi hata kwa mtandao. Kula hiyo pesa. Kama hutaki unirudishie. Lakini hakuna sasa mimi hakuna kenye sijakufanyia. Hadi nakubali kuja kwa hiyo msuti. Taka hivyo, ni sawa tu, mimi naenda zangu. Taongea, si ndio?